Mimi ninaitwa Bernard Moses. Karibuni sana kwenye kipindi hichi cha Nuru Media Online, ambacho kipindi hichi kinahusiana na mafundisho mbalimbali ya kiroho. Mimi kama kawaida yangu nipo hapa kwa ajili ya kuwaletea mafundisho mazuri, na leo nilitaka nizungumzie swala zima la uongo. Uongo ni kitu ambacho kimetanda kabisa katika jamii tuliyokuwa nayo, na hasa zaidi Wakristo pia wamekuwa mmoja kati ya watu ambao pia wanahusika katika hilo tukio la uongo. Aliyakuwa inafahamika kwamba katika amri 10 za Mungu uongo pia umo ndani yake. Ni kwamba mtu anapodanganya ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ili tatizo limekuwa likiwakumba hata wale ambao wamekwisha kabisa kusimama kiroho. Ni kweli changamoto zipo, hatuwezi kukamilika kwa 100%, lakini maandiko matakatifu yanasema kwamba watakatifu waliokuwepo duniani hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Hivyo na sisi hatuna budi kuweza kufanya matendo makubwa ambayo Mungu anayopenda na kuzitii amri zake. Mpenzi mtazamaji, inawezekana mwanadamu kuwa mtakatifu. Mwanadamu anawezaje kuwa mtakatifu? Mwanadamu anaweza kuwa mtakatifu pale ambapo atakubali kujikana nafsi yake. Manake ni kwamba kuacha kila kitu na kutaka kutembea katika misingi ambayo Mungu anayotaka. Kila dakika unapopiga kila hatua mkumbuke Mungu. Kila unapofanya kazi yako mkumbuke Mungu. Kila unapotaka kufanya chochote, kuongea chochote, mkumbuke Mungu. Inawezekana kabisa kuishi ndani ya utakatifu, hasa zaidi ukiwa na Roho Mtakatifu na ukiwa umempokea Kristo kisawasawa na kumkumbatia, kuto kumuacha. Inawezekana kabisa mwanadamu kuishi katika njia ya utakatifu. Wapenzi watazamaji, of course mitihani ni mingi sana, na hiyo mitihani ni kwamba inatokana na jamii inayotuzunguka, wakati mwingine inatokana na changamoto za maisha, mazingira. Kwa hiyo inakuwa kidogo ngumu kuweza kumaintain kuishi ndani ya utakatifu, lakini inawezekana mwanadamu kwa asilimia kubwa kuishi ndani ya utakatifu ambao Mungu anaoupenda. Basi wewe unayenitazama, kama una tabia ya uongo, ninakuomba upate kubadilika ili hukumu ya Mungu isiwe juu yako. Uongo unaweza kukukosesha kwenda mbinguni. Just imagine mpenzi mtazamaji, vitu vyote umezingatia, lakini tukio dogo tu la kuweza kuishi ndani ya ukweli likushinde. Ni jambo dogo ambalo linahitaji kabisa kujitoa, kwa sababu kuna mambo mengine au mitihani mingine inakuja, unakuta mtu ana changamoto yake, anakuja kukuchukua uwe kama shahidi, uongee uongo kwa ajili ya kumnusuru kwenye tatizo alilokuwa nalo. Usikubali kuingia kwenye matatizo kama hayo au mitego kama hiyo. Shetani anawatengeneza watu tofauti tofauti, anawatengeneza wapenzi wetu, anawatengeneza marafiki zetu, ili wanapokuja tupate kuwasaidia kwenye matatizo yao. Mwisho wa siku tunajikuta tumeingia kwenye dhambi ambayo haimpendezi kabisa Mungu. Hivyo wapenzi watazamaji, ninawaombeni sana, kuweni makini, ishini katika utakatifu wa kumpendeza Mungu, hasa zaidi kwa kuweka uongo mbali. Uongo ni kitu kibaya sana, hata maandiko matakatifu yanakataza kwamba yule anayeongopa kiukweli ghadhabu ya Mungu itamkalia, kwa sababu uongo ni dhambi. Unamkuta kijana hana malengo kabisa na mwanamke, lakini anamwahidi kumuoa na anaendelea kumchezea, anaendelea kutumia muda wake, lakini kwa kuwa yule mwanamke ni kipofu, hawezi kuona ndani ya mwanaume, hawezi kuona ndani ya moyo wake kuna kitu gani, kuna mipango gani, basi naye anaendelea kumwamini. Mwisho wa siku inatokea kusalitiana, kuumizwa. Mwisho wa siku unakuta mwanamke anatoa kabisa matumaini kwa watu wengine, hata akijitokeza mtu mwenye mapenzi ya dhati anakuwa hamwamini kwa sababu washawahi kudanganywa. Vile vile inatokea hata kwa wanaume. Unakuta mtu anawekeza muda wake mwingi sana kwa mwanamke, anampenda kabisa, lakini kumbe mwanamke ana mipango mingine, hata moyoni mwake hayupo. Hivyo wewe unayenitazama kama kijana, tafadhali jaribu kubadilisha tabia zako. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha sisi tunakosa baraka kutoka kwa Mungu, kutokana na vitu ambavyo sisi tunaviona ni vidogo lakini ni vikubwa mbele za Mungu. Kwa kuwa hata Mungu mwenyewe anasema sisi tunachokiona ni kidogo kwake ni kikubwa. Watu tunaowadharau na kuwaona wadogo kwetu, kwa Mungu ni watu wakubwa. Hivyo wapenzi watazamaji, ni nafasi pekee ya kila mmoja kurekebisha tabia yake na kukaa katika mwenendo wa kumpendeza Mungu. Uongo ni mbaya, tuache uongo, tuishi ndani ya kweli. Wewe usimdanganye mwanamke kwa ajili ya faida yako ya baadaye, alafu ukamwacha analia, alafu kwa sababu machozi yake Mungu atayaona. Kwa Kwa kuwa umempotezea muda. Mwambie ukweli kama umechoka naye, mwambie bwana, mimi tunaweza tukaishia hapo, alafu na maisha mengine yakaendelea, kuliko kuishi ndani ya uongo ukapoteza muda wake bure. Na wewe mama ambaye unayemfanyisha kijana wa watu kazi, kama hautomlipa na umechoshwa naye, basi mwambie ukweli kwamba mimi sasa hivi nimefulia, kazi yangu hainiingizii pesa tena, arudi nyumbani kwao, kuliko kumweka alafu mwisho siku umlipi pesa yake. Unakuta msichana wa kazi anafanya kazi siku nyingi lakini hapati pesa. Umemdanganya, umemwahidi kumtoa kijijini kumleta ili upate kumsomesha, lakini amefika hapa haumsomeshi tena. Hiyo inaumiza sana, inasikitisha, na Mungu anasikiliza sana kilio cha wanyonge. Machozi ya wanyonge Mungu anayaangalia kabisa, na anapowafuta machozi yao inakuwa ni pigo kwako. Mpenzi mtazamaji, ni nafasi ya kipekee sana ambayo nimechagua kuongea na wewe. Ninadhani utanielewa, japokuwa kuna mengine mengi ambayo sijakuletea na hujayasikia kutoka kwangu, lakini kwa haya machache niliyokuwa nayo nadhani umepata kujifunza na utabadilika. Jina la Bwana lihimidiwe. Tuishi katika mfumo mzuri sana wa kumpenda Yesu Kristo na kumweka ndani ya maisha yetu, kwa kuwa yeye ndiyo mkombozi wa maisha yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Bernard Moses.